Sallallahu wa sallama ala khatamil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya kifiqhi, na tupo bado katika mlango wa hija. Baada ya kuwa tumeona definition ya hija na umra, kisha tukaona kwamba kuna makusudio ya ibada kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, kisha tukaelezea tofauti ya mustalahati zinazotumika katika ibada hii baina ya ar-rukn wal wajib wa sunan, kisha tukaelezea hukumu inayotaalaq na mtu kuhusu kwenda hija mwanamke akiwa na mahrim au sio na mahrim, kisha tukaelezea aina za utekelezaji wa ibada ya hija. Ndio tukawa tumekoma hapo katika kuelezea hizi aina za hija au njia za kutekeleza ibada hii ya hija. Tukasema kwamba ziko aina tatu, kwamba kuna haju al-qiran, pia kuna haju al-ifrad, kuna al-haju at-tamattu. Na kama tulivyosema, wengi wanaotoka mbali ya mji ule wa Maka huwa wapendelea kufanya hija ya tamattu'i, ambayo unaanza kutekeleza ibada ya umra na kumalizia kuelekea katika. Kisha tukaelezea mambo ya miqat kama vile mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoiweka. Ibn Abbas alitujulisha kwamba waqata sallallahu alaihi wasallam li ahli Madina kadha kadha wa li ahli Sham kadha kadha wa li ahli, mpaka mwisho wa riwaya. Tukaelezana kwamba sehemu za miqati zajulikana ni Al-Juhfa, Dhul-Hulaifa, Qarn Manazil, Yalamlam na Dhat Irqi. Kwa hiyo wale wanaokwenda kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu hizi miqati ni katika wajibati al-hajj, lazima wapitie huko. Leo kwa kuendelea, tunaelezea arkanul hajj. Arkanul hajj, kama unavyojua kwamba kitu chochote ili kisimame vizuri lazima kiwe na msingi, kiwe na nguzo, ndio kitaweza kusimama sawa sawa. Kama kikikosa nguzo au kuwa na msingi imara, manake kile kitu hakipo. Sasa katika arkanul hajj kwa madhhab ya Shafi'i kwamba wao ni sita, ama madhhab mengine wamepishana, wamechagua wengine wakasema ni tano, wengine wakasema ni nne. Kwa hiyo usije ukaona ni jambo la kushangaa, kwa maana kwamba wengine hizi nguzo wameingiza katika mambo ya wajibati, kama Abi Hanifa yeye kwake yeye haoni kwamba ile alhalqu taksir ni sehemu ya nini ya nguzo, ni katika wajibatul hajj. Pia atartibu baina al-mawdhi wa arkan, wengi katika maulama wameona, lakini wamejalia ni katika mambo ambayo ya kuipangilia ibada kama ilivyokuja, lakini sio sehemu ya nguzo. Lakini Imamu Shafi'i ameingiza katika nguzo. Na kwa kuwa katika msikiti wetu huwa tukisomeana masala ya kifiqhi katika madhhabi ya Imam Shafi'i, ndio maana tunapenda kutanabaisha kitu hichi, usije ukababaika kwamba nguzo si tulijua ni nne, mbona hapa zimetajwa sita? Kwa sababu sisi tunazungumzia mara nyingi hapa fiqhi ya Imam Shafi'i. Kwa anasema Sheikh hapa, arkanul haji sittatun, nguzo za hija ni sita.
Hiya al-ihram, ya kwanza ni ihram. Na hiyo ni ihram ni nini? Tutaieleza. Huwa niyatu dukhul, ile ihram ni ile nia tu ya kuingia, ndio nguzo. Ama kuna ihram ile kivazi ni kitu kingine mbali. Tulizungumza hapa katika nguzo za hija ni al-ihram, kwa maana kwamba niyatu dukhuli fi nusuki bijamii aujuhi, kwa namna zake zote zile tutakuja kuieleza. Ya pili, alwuqufu bi Arafa, kule kusimama Arafa ni moja katika nguzo za hija. Kikosa nguzo kama tulivyosema, mtu anayekosa nguzo maana yake anatakiwa arejee. Ama ukikosa wajibat unatakiwa ufanye nini? Ufanye iwadh basi, taawidh ya kuchinja kama ya kutoa kafara, kufunga na mengineyo, lakini nguzo lazima irejee. Na ndio hapa sasa kwa mtazamo kama huu, baadhi ya maulama wamegawanyika, wengine kuna vitu vimejalia ni nguzo, kuna vingine wamejalia ni wajibati, kwa sababu kwamba huwezi ukarudi kwa sababu tu umekosa halqa taksir. Kwa hiyo wakaona kwamba au karudi tu kwa sababu hujafanya tatu muadhamu arkan, kwa sababu wanapishana maulama katika hilo. Kwa wengine wakajalia ni nguzo, wengine wakatoa sio nguzo. Ya tatu, atawaf, kule kutufu. Na tawafu ina namna zake katika kutufu, au tawafu ina namna zake ambazo ziko namna tatu. Tawafu alqudum, hiyo pia ni katika mambo ambayo ya wajibat. Kuna tawafu ifadha, hiyo ndio mambo ya arkan. Kwa hiyo tukisema tawaf katika njia ya nguzo ni tawafu ifadha, ile tawafu yenyewe ya hija au tawafu tunasema ya umra, ni wajibu lazima uwe kufanya tawaf. Alafu kuna tawafu widaa, hiyo ni katika wajibati alhajj, hiyo katika wajibatul hajj. Ama tawafu kudumi katika sunna, ukiwa umekosa uwezo ukatekeleza chochote, ingawa baadhi ya maulama wakasema ukikosa manake ile ni tahia ya almasjidil haram. Kwa hiyo kama tahia umeikosa, basi kuna kitu ufanye kiwe kimekompensate sehemu kama ile, lakini wengi katika maulama wanasema ni sunna. Kwa hiyo ukikosa umekosa fadhila zako, lakini au unaweza ukarudia, lakini hauhitajiki kufanya chochote. Kwa hiyo atawafu naizungumzia hapo ni tawafu ifadha. Wasai, na pia kwenda matiti au kwenda haraka kufanya ibada ya sa'i. Ni eneo maalum watu wanakwenda sehemu kama hiyo, ibada ya kutembea tu. Kwa hiyo kila ukitembea uko ndani ya ibada, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika Qur'ani, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhrika al arda tula, kwamba usitembee katika hii ardhi kwa maringo maringo, kwa sababu kule kutembea pia ni sehemu ya ibada. Unapokuwa unatembea kwa tawadhu na kwa khushu'i, unakuwa unapata thawabu. Kwa hiyo kutembea kwa vishindo na kuswing na mambo mengine inakuwa kidogo sio namna nzuri katika mafunzo au adabu za Uislamu. Sasa kule Maka pia kuna eneo ibada ya kutembea tu, wewe unatembea tu, sawa sawa umemdhukuru Mwenyezi Mungu au hujamdhukuru, lazima utembee sehemu kama hiyo. Sasa kuna wakati unakwenda kidogo spidi, kuna wakati unakuwa kuna maeneo unakwenda haraka kidogo, kuna maeneo unakwenda kawaida. Ndio maana ikaitwa nini? As-sa'i. Hiyo ni nguzo ya nne. Nguzo ya tano katika madhhabu Shafi, al-halq au at-taqsir. Al-halq au at-taqsir, kule kunyoa nywele, al-halq kunyoa nywele zote, au at-taqsir au kupunguza, ambayo kunyoa nywele zote ndiyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloitaka. Ama ile kupunguza ni katika namna za dharura na mengineyo. Kwa mfano labda hujafika katika ibada kubwa ya hija, basi inabidi usinyoe nywele zote, upunguze punguze mpaka ufikie, au labda una tatizo la kichwa wa haluma jarra. Lakini aina ambayo inayohitajika na inakubalika kisheria ni ile kunyoa. Mtume SAW katika hadithi alikuwa akiwaombea sana wale watu ambao wanafanyaje, wanayonyoa. Wakawa anasema Mtume SAW kwamba Allahumma arham muhalliqina, akasema wal muqassirina ya Rasulullah, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akasema wal muqassirina, kwa maana kwamba kule kupunguza nywele ndio nini, kunyoa nywele ndio jambo ambalo linalotakiwa na sio kupunguza. Ala kulli hali, yote ni katika namna zote za ibada. Kwa hiyo alhalqu au taksiri, lakini kwa wanawake taksiri ndio bora. Kama tutakuja kuzieleza hapa, tuzitaja tu hizi nguzo, lakini tutakuja kuzieleza kwa kila moja kwa namna yake ili kupata kule kufahamu. Na nguzo ya sita, atartibu baina al-mu'dham al-arkan, kule kuzipangilia sasa, ukatoka ibada hii ukaingia ibada hii, ukatoka hapa ukafanya hivi. Kuna sehemu lazima zile namna ziende kwa kama vile ilivyopangiliwa na mwenyewe Mtume swalla salam, lakini kuna sehemu kuja kidogo takhfif, waweza ukabadilisha ukafanya ukatanguliza hichi ukafanya namna hii, kama vile wanapokuwa wanafanya watu wakitoka Mina wakisha kuja kufanya jamarati pale, wengine wananyoosha moja kwa moja mpaka Maka kufanya tawafu ifadha, kisha wanafanya sa'i na halqa, ndo wanarudi sasa kubaki zile siku mbili za kurembea mawe. Kuna wengine wanakuwa wana uzito, inabidi mpaka amalize zile siku zake za kukaa Mina, kisha akirudi Maka aenda kufanya tawafu. Hiyo yote ni katika kufanya wepesi na taisiri. Sasa vitu kama hivyo vinaruhusika, lakini kuna mambo hayaruhusiki kufanya gap, lazima ikitoka hichi kifuatishe hichi, kitoka hichi kifuatishe hichi. Mfano, ukiwa umefanya tawafu hauwezekani ukaenda moja kwa moja kwenye sa'i kabla hujafanya nini, hujaswali salati tawaf katika ile tawaful ifadha. Tawaful ifadha ama zinginezo, ikiwa umekosa basi, lakini lazima usali rak'atain ya salatu tawaf katika maqam Ibrahim. Kwa hizi ndio nguzo katika madhhabi ya Imam na Shafi'i rahimahullah, yeye ameziona kwamba katika nguzo ni sita. Wa arkanu umra pia ni hizo hizo, isipokuwa alwuqufu bi Arafa haipo katika nguzo za nini, za umra. Yani matendo yote haya unatakiwa ufanye ukiwa umeenda kufanya ibada ya umra, isipokuwa alwuqufu bi Arafa, kwa sababu hakuna jambo kama hilo. Na maulama wamesema katika hizi nguzo pia kuna baadhi yake ya hizi nguzo ndio bora zaidi kuliko zinginezo, kama vile wukufu bi Arafa, kama vile kusimama Arafa ni nguzo. Nguzo zote zinakubalika kwamba ni nguzo, na ukitoka